Yo Fabi on Fs Sports, kama kaa kama dawa, nikikuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimekuwa zikitrending katika mitandao ya kijamii on Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kuna habari kubwa weekend hii baada ya mnyama Simba kupata ushindi dhidi ya mtani wake wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kiukweli Simba walionekana wamedominate game. Kocha Robertinho Oliveira kama aliwasoma Dar es Salaam Young Africans alipoanza na goalkeeper Ali Salim, huku fullback namba 2 ikiwa imeshikiliwa na Shomari Kapombe, namba 3 bila kumsahau Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Joash Onyango pamoja na Inonga Baka Varane, huku namba 6 akiwa ni Erasto Nyoni akicheza double pivot pamoja na Mzamiru, huku namba 7 akiwa ni Saido pamoja na Kibu Dennis, huku Chama akiwa anacheza free kama role model akiwa anatokea pembeni, huku namba 9 akimaliza Jean Baleke. Simba walionekana wamedominate game katika first half, kipindi cha kwanza, wakifanikiwa kutengeneza na nafasi zaidi ya 5 ambazo zilikuwa ni clear chance, huku akiweza kupachika magoli mawili ndani ya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo Simba waliingia na tekniki ambayo walifanikiwa ndani ya kipindi cha kwanza kwa kuwalazimisha Yanga wakiwa na mpira wacheze nyuma, huku wakiwa wanaonekana wakiwa na pressure kwelikweli. Kongole iende kwa Inonga Baka Varane baada ya kupata goli la mapema kabisa ambalo goli liliwainua na Simba huku wakiwa na furaha zaidi, na baadaye Kibu Dennis kuachia mkwaju ama fataki kwelikweli ambayo ilimkosha kila mtu. Ni goli zuri la aina yake. Basi tuende.
Njia za kupita Juma Shaban kwenye presha, Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa, ni Rastaman anasema no one can stop.
By the way Kibu Dennis By the way, Kibu Dennis tunaweza kusema kuwa ni shujaa mpya ndani ya klabu ya Simba baada ya kubezwa sana na mashabiki wa klabu ya Simba kuona kama ni mchezaji ambaye wamemsajili huku akiwa hana faida yoyote. Tangu amekuja kocha Robertinho Oliveira, kiwango cha Kibu Dennis kimezidi kupanda siku hadi siku na amekuja kukamilisha hilo katika dabi ya watani wa jadi iliyopigwa tarehe 16 Aprili 2023 baada ya kufunga goli bora, goli la aina yake, goli zuri kwelikweli. Kwa hiyo hadi hivi sasa Simba anaachwa na Yanga katika gepu la pointi 5, na bado huku mbio za ubingwa zikiwa zimerudi tena kwa timu ya klabu ya Simba. Hizo ndo habari ambazo zimekuwa zikitrending. Usisahau kusubscribe katika channel ya kupendwa, pia unaweza ukalike na kucomment.